Zungumziaje uwezo wa kocha Suleiman Matola ambaye kuna wakati mashabiki wanasema wai makocha wakuu wanapita, yeye kang'ang'ania tu. Kwa nini naye asitafute changamoto nyingine, Simba ianze kujengwa upya kwenye benchi la ufundi naye akiwa hayupo? Lakini kuna wakati unaona jana kaiongoza Simba na Namungo hiyo hiyo kapata ushindi wa mabao matatu. Aina ya wachezaji aliowatumia, rotation alizofanya, kawaamini. Unamzungumziaje kocha Suleiman Matola yeye kwa upande wako?
Suleiman Matola mimi kwangu kwanza na inabidi ni mheshimu kwa sababu ni baraka kwa timu ya Tanzania kupata kocha mzawa mwenye viwango vya Suleiman Matola.
Ndio.
Hapa shida iko moja.
Ndio.
Watanzania tunamuamini? Kama tunamuamini Suleiman Matola, tumpe timu.
Ndio. Matola.
Kwa sababu gani brother? Hichi kitendo cha kuleta makocha wapya alafu yeye anaendelea kuwa pale, hii so haileti taswira nzuri, kwa sababu kuna wachezaji wanapata namba leo kwa sababu ni Matola.
Ndio. Ndio.
Kuna wachezaji wanafanya vizuri leo kwa sababu ni Matola.
Ndio.
Kwa sababu Joshua Mutale ukimwangalia aliwaka mara ya mwisho kuwaka ni kwenye fainali dhidi ya Berkane, ndo aliwaka akaja akapoa, amewaka tena jana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unanielewa? Suleiman Matola mimi kwangu ni kocha mzuri na ana CV ya kuiongoza Simba.
Ndio.
Utakapoleta kocha mzawa, utapoleta kocha mgeni, yule kocha mgeni ni vigumu sana kumsikiliza maoni ya Matola.
Ndio.
Atakuja na benchi lake la ufundi, jamaa atakuja na wasaidizi wake, atakuja na watu wanaelewana nao lugha, atakuja na watu wanaoamini katika viwango.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Suleiman Matola atakaa pembeni.
Ndio. Ndio.
Ikitokea shida katikati ya uwanja, kocha hatojadili na Suleiman Matola.
Ndio. Ndio.
Umeona hiyo hata kwa Fadlu.
Ndio.
Fadlu alimchukulia Suleiman Matola kama kocha msaidizi.
Ndio.
Lakini ikipatikana shida unaona kabisa aenda kujadili na watu wake.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa hii inaleta shida. Kwa hiyo Matola kwa kuwa anaijua Simba kwa muda mrefu na anajua ligi ya Tanzania, mimi kwangu naona ni sawa tu hata akipewa timu.
Ndio. Ndio. Bana, huyu ni Mchome Mapovu ama Saidi Mchome. Mpate kule Instagram kama Mchome Mapovu kule. Utamuona vizuri, utaendelea kumfuatilia. Ni shabiki wa Simba Sports Club na amezungumza hapa kwamba ana mahaba na timu hiyo, kwa hiyo watu msiendelee kumchukulia poa poa. Bana, tumeona kwamba Simba Sports Club ameondoka kocha Fadlu Davids. Wapo kwenye mkakati na mpango wa kuleta kocha mpya. Wanatajwa makocha wengi sana, lakini anayetajwa sana ni huyu mwamba ambaye ndo alikuwa na kikosi cha Gaborone. Kwa mtazamo wako wewe, pengine Mchome, unaona ni kocha gani sahihi ambaye kwa sasa huenda akawa ni daraja la Simba kuvuka katika hatua yoyote ile na hata kulibeba hilo kombe ambalo wanamnalo la NBC Premier League?
Unajua yule kocha wa Gaborone ni kocha mzuri, lakini ili kocha awe mzuri zaidi anahitaji wachezaji. Sijaelewa.
Ndio.
Wale wachezaji wa Gaborone wana talent. Wako na talent kubwa sana, kwa sababu ukiangalia build up ya mashambulizi wanavyoanza kuitengeneza, wanaanzia chini, hawabutui mpira, zinagongwa pasi hadi mbele. Sasa before ya kumchukua kocha, angalia wachezaji ulionao wanaendana na mfumo wa kocha.
Ndio. Ndio. Na ukisema hivyo unamaanisha kwamba Simba hakuna wachezaji ama wachezaji waliokuwepo pale wewe huna imani nao?
Yaani mimi wale wachezaji waliokuwepo na ule mfumo wa kocha wa Gaborone naona hawaendani, kwa sababu Gaborone hachezi mpira wa speed. Gaborone anacheza mpira wa kwenye nafasi, kwamba mtu katoa pasi, kafungua, kamwekea kwenye njia, kapiga pasi, kakunja, kageuka, kapiga kidali, kaangalia kule. Sasa huo mpira alokuwa anaucheza huo mpira ni Awesu Awesu.
Ndio.
Unamwona hapati nafasi.
Ndio.
Unaelewa, unamwona ni Debora Fernandes Mavambo aliyepewa thank you.
Ndio.
Unamwona Fabrice Luamba Ngoma aliyepewa thank you. Waliobaki niwekee mbele tukimbizane.
Ndio.
Sasa mfumo wa kocha na wachezaji tulionao wanaendana?
Ndio. Kwa hiyo jibu linakuja hawaendani.
Hawaendani, kwa sababu ukimwangalia ule mfumo wa kocha anahitaji wachezaji kama wakina Momo Doumbia, mchezaji mwenye IQ kubwa, mwenye uwezo wa kupiga pasi, sio tunaelewana.
Ndio. Hapo ndio watu wanapokuwa hawakuelewi Mchome.
Sasa
Tuendelee ndio.
Wasiwasi kubwa iko hapo. Anapotoka kuacha kuwasifia wachezaji wa timu yake, anahamia kuwasifia wachezaji wa timu pinzani.
Mchome anatua Mchome. Mchome, tuendelee ndugu yangu.
unahitaji wachezaji wenye IQ mpira, yaani mchezaji mwenye uwezo wa kupiga pasi ya kupasua ukuta wa mabeki. Lakini Simba tunaye, yupo Nabi Kamara, lakini kocha hamuamini pia. Sisi tunaelewana.
Yaani mwenye vigezo haaminiki.
Haaminiki. Wanaocheza vizuri this time Simba, unaona kabisa ni wachezaji wa mkopo.
Ndio.
Kwani huko ngoja twende taratibu. Sio kama mimi naongea vitu.
Anyway, wachezaji wa mkopo kina nani hawa?
Ngoja.
Atuambie yupi na yupi.
Ndio ndio.
Anayecheza vizuri Simba ni Rushine De Reuck.
Okay.
Utamkuta ni mkopo.
Aliyetoka Mamelodi ndio.
Alitoka Mamelodi.
Ndio.
Anayecheza vizuri Simba ni Selemani Mwalimu
Ambaye katoka Wydad.
kwa mkopo. Wale ndio wakicheza unaona kabisa wanaleta ladha nyingine katika uchezaji.
Ndio. Ndio. Ila fedha iliyotumika patupu kwa mujibu wako.
Na sasa si mchezaji wa mkopo. Mchezaji wa ukisikia mchezaji wa mkopo ina maana mshahara analipwa nusu na klabu aliyotoka nusu unalipa wewe.
Nusu na nusu.
Ina maana wale wamewaleta wakuze vipaji vyao.
Yes,
Lakini yupo pia bwana mdogo pale anafanya vizuri, Abraham Morris.
Morris Abraham.
Lakini nimeona wana Simba wanapoteza heshima ya baadhi ya wachezaji, wanaanza kumfananisha Abraham Morris na Luis Miquissone. Niwaambie tulie, acheni kumpa pressure bwana mdogo.
Na huyu Elie Mpanzu Kibisawala ambaye watu wanasema hata michezo kaza ikiwemo wa jana haonekani ambacho anakifanya, kwamba uwezo pengine umedrop, umeshuka, ama tu pengine labda anahitaji hata mwanasaikolojia mweke sawa. Au unamzungumziaje Elie Mpanzu Kibisawala kwa hizi mechi walao mbili ambazo umemtazama ikiwemo ya jana dhidi ya Namungo?
Kuna story niliwapaga wana Simba lakini hawakuniamini, ngoja niirudie.
Ndiyo.
Elie Mpanzu ni mchezaji wa Simba lakini ni mshabiki wa Yanga mwenye mapenzi na Singida Black Stars.
Hebu rudia tena MCHOME MAPOVU.
Elie Mpanzu Kibisawala ni mchezaji wa Simba mwenye mapenzi na Yanga ila ni mshabiki wa Singida Black Stars.
Ndiyo. Ndiyo. Singida kaingieje hapo sasa?
Kule Singida kuna marafiki zake kina Maarufu Chakei, ni vipenzi vyake vile.
Ndio.
Kwa hiyo unakuja kugundua Elie Mpanzu wa Simba.
Ndio.
Kwanza kipindi Mpanzu anasajiliwa Simba,
Ndio.
alisajiliwa kwa mkopo kwa lengo akakuza kipaji.
Ndio.
Na Yanga walimuapproach yule mchezaji na wakaona fitness level na kiwango chake alikuwa hakidhi kucheza Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo wakamruhusu aende Simba kukuza kipaji chake na kupata fitness kidogo, na Mpanzu alikubali. Lakini sasa kwenye dirisha la usajili mambo yakawa mengi, Simba tukapanda dau.
Ndio. Ndio.
Unajua wale wachezaji wa kigeni hawana mapenzi sana na klabu za huku, zaidi wanaangalia mshiko.
Ndio.
Kwa Simba tulipopanda dau na ofa kubwa na kumbembeleza sana, Elie Mpanzu akabadili mawazo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini bado tayari moyo wake haupo pale. Unajua Mpanzu akiamua kucheza pale Simba hamna quality ya kulinganisha.
Ndio. Kweli kama mwili uko Simba, akili na roho viko Yanga.
Yuko Yanga na Singida
Anyway, sawa, bado tupo na MCHOME MAPOVU hapa. Bana, tukwambie kwamba tarehe 3 ya mwezi wa 10 kesho, Mchome bana, kwa kuhani Musa, kesho kuna mkesha wa tai mweupe.
kabisa.
Tunapozungumzia tai sio kama hiyo iliyovaa ndege, tai mwenye sifa ya viwango vyake.
Ndege tai.
Kesho kuhani anakwenda kuongoza mkesha huo wa upako na baraka. Bendera ya ushindi itakwenda kupepea kwenye mkesha wa tai mweupe.
Tunashusha nyeusi, tunashusha bendera nyeusi, tunapandisha nyeupe.
Unamwambieje?
Unajua bwana, nitumie fursa hii kuongea na baadhi ya Watanzania.
Ndio.
Unajua nchi yetu ya Tanzania tumepata baraka kubwa sana ya kupata viongozi wa dini wenye uwezo na wenye mamlaka ya kutatua matatizo yetu.
Sawa. Ndio.
Mungu ametupa baraka.
Ndio.
Unajua Tanzania ni watu wa kupuuzia, lakini Kuhani Musa, mimi ni muumini wake.
Ndio. Kabisa.
Uzuri wa Kuhani Musa hachagui dini yoyote.
Dini yoyote, dhehebu wala kabila.
Mimi ni Muislamu, lakini kwenye makongamano ya Kuhani Musa nipo kabisa.
Ndio, ndio. Uko fronti kabisa.
Watu wanamuona Mchome anashaini, Mchome hashuki, Mchome ni kipenzi cha Watanzania.
Ni mambo ya kuhani Musa haya.
Hawajui kwamba huu upako na baraka anazitoa wapi.
Ndio.
Kwa Kuhani Musa. Mimi kesho nitakuwepo kuchukua zangu za mkononi, yaani zile pointi za mkononi unapewa, hulipi kiingilio.
Ndio. Ushindi wa mezani huo.
Hulipi kiingilio.
Ndio.
Yaani wewe kiingilio chako ni uwepo wako tu kufika.
Ndio.
Kikweli mimi sitokosa. Na ningependa kuwahusia wale ambao wanahitaji kupata baraka na neema, wenye matatizo, waje washushe bendera zao nyeusi.
Ndio. Ndio. Kabisa, wapandishe bendera nyeupe.
Kuhani anapandisha bendera nyeupe, unapata baraka na neema na Mungu anakufungulia milango. Unajua Tanzania wengi tumefungwa kwa kuvamia matatizo sio ya kwetu.
Ndio. Kabisa,
Sasa mwenye uwezo wa kuyatoa hayo matatizo ni Kuhani peke yake.
Peke yake. Na kuhani ni mmoja tu. Kwa hiyo
Yaani sio mbali, ni Kimara Temboni tu hapo. Unajua Dar es Salaam hakuna nauli ya 5,000.
ndio.
Tusidanganyane. Dar es Salaam hakuna nauli ya 5,000.
5,000 hakuna.
Toka kokote unakoenda. Nauli ikizidi 3,000 mimi nakurudishia.
Vinginevyo tutakuwa tunaibiana tu.
Kufika hapa kwa Kuhani Musa ikizidi nauli 3,000 Mimi nakurudishia hela.
Ndio. Ndio.
Yaani toka kokote Dar es Salaam, mkoa wa Dar es Salaam kokote, nauli hapa 5,000. Kwa hiyo ni karibu, ni mjini na hupotei. Fika Temboni umefika.
Umefika. Bana Mchome Mapovu atakuwepo siku ya kesho. Wewe pia ni nani unaojishauri kuto kufika? Kwa hiyo tufike kwa wingi.